Aya we mbaba, tayari mi nimemaliza kuoga. Sasa nataka niondoke nimfuate mume wangu, maana naona usiku tayari umeshaingia.
God have mercy upon us.
He, mbona bado unashangaa? Kwani si tumemaliza au?
Ah, we, yaani ndo tumemaliza show ya kwanza, halafu unataka kuondoka? Subiri kwanza tumalizie. Mwenzio bado sijaridhika, sema tu nilikuwa bado na testi mitambo. Sasa hivi tunaweza tukaendelea mama, au vipi?
Lakini mume wangu nitamwambia nini kesho nikiondoka?
Achana naye yule. Yaani yule unamng'ang'ania wa kazi gani? Yule ninavyojua alikuwa hakuridhishi yule. Kwani yule ana bigi mashini kama ya kwangu mimi? Yule hajiwezi yule, achana naye. Hata akikuacha nitakuoa mimi. Yaani nikuachie we mwanamke na huo uzuri wako na urembo wako na shepu yako na jinsi unavyoyajua mahaba, halafu nikuachie ondoke hivyo hivyo kiorera horera? Ah, sio kweli. Kama nilivyokwambia mimi muhuni, halafu nikipenda nimependa kweli kweli yani.
My Lord.
Sio kwa maneno hayo jamani. Mwenzio nimeiva, nimekufa, nimeoza kwako. Siondoki basi we mbaba. Niko hapa mpaka kieleweke. Niambie tuanzie wapi?
Oh, nakusikiliza mamutu, najua sikupingi mimi. Nakusikiliza wewe, niambie tuanzie hapa hapa bafuni au twende chumbani?
Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika ulimwengu huyu wa mganga wa kienyeji, mganga kiboko ya wachawi. Kabla hujanielezea matatizo yako, nimegundua kuwa unasumbuliwa na mapenzi. Karibu sana.
Oh, ni kweli huyu ni mganga jamani? Ni kweli nasumbuliwa na mapenzi, ila kwani wewe ni mganga gani mweupe? Mganga handsome boy? Mganga mzuri hizo? Waganga wenzio huwa wanakuwa weusi halafu wana roho mbaya, ila wewe ninavyokuona una roho nzuri, mkarimu, unavutia, handsome boy, hadi nimeanza kukutamani jamani.
God have mercy upon us.
Halafu we binti, unaleta utani kwenye masiara, unaleta masiara kwenye utani na kazi. Ndio hivyo kweli, unaleta kazi na utani kwenye masiara, unaleta masiara kwenye kazi za watu. Wenzako wananiogopa, we huogopi.
Kwani wewe ni mganga kweli? Mganga gani asiyekuwa na akili timamu? Lakini anyway, mi acha tu nikwambie, kabadilishe nguo tuondoke wote, mi nimekupenda. Usitoe macho sasa, kabadilishe nguo tuondoke. Mi nimegundua kwamba wewe sio mganga, wewe unawaibia watu tu pesa zao. Kabadilisha nguo uje tuondoke wote, mi nimekupenda na kutaka.
Okay, anyway, siwezi kuchezea bahati. Wanasemaga fursa za bure huchezewa, ila mi siwezi kuchezea fursa hii. Sawa, basi ngoja nijiandae, lakini ongea taratibu, watu wasigundue kwamba nilikuwa nawaibia pesa zao. Ngoja nibadilishe nguo tuondoke. Lakini tunaondoka wote au tunafanya hapa hapa?
God have mercy upon us.
Halafu kumbe una sauti nzuri hizo jamani. Mbona kama ulikuwa unanikazia mwanzoni?
Ah, we, nilikuwa katika harakati za kutafuta ugali, sio kwamba ndo sauti yangu. Natakiwa niigize sauti ya kiganga ili nikale pesa zenu mapira nyie.
Sawa, kabadilisha nguo basi tuondoke wote. Hebu badilisha nguo kwanza tuone ni jinsi gani unavyopendeza.
Mume wangu, mimi naenda sokoni kununua matunda na mboga mboga. Sasa sijui tuondoke wote, maana nikiwa peke yangu nitaboeka sana.
Wala hata usijali, we nenda tu, maana wewe nakuamini kwa sababu najua wewe uko tofauti sana na yule mwanamke niliyekuwa naye mwanzoni, Ashura.
Lakini mume wangu ungenisindikiza, mi sipendi.
We nenda tu, ukirudi utanikuta hapa, sawa? Maana bado najisikia usingizi, kwa hiyo siwezi kutoka hapa. We utanisamehe tu, nenda utanikuta hapa.
Mambo vipi rafiki yangu?
Salama, kazi zinaendeleaje huko?
Da, yaani biashara imekuwa ngumu sana. Sasa hivi nafungua duka asubuhi mapema saa 12 mpaka saa 5 mchana, bado sijaanza kupata wateja, umeona? Yaani hapa nimeboweka sana, biashara haziendi, zimekuwa ni ngumu sana. Halafu ukiangalia vizuri bili za maji na umeme zinapanda kila siku, lakini maisha yenyewe ndo hamna, ni kama unavyojua mwenyewe. Sasa hivi hapa sokoni hamna kitu, hamna kitu mjomba.
Halafu unamuona yule binti pale? Geuka kwanza, angalia kule, yule binti ni mzuri, mimi nataka nimrokie mimi.
God have mercy upon us.
Hapana, niachie mimi bwana, we si unawapata wengi kila siku. Hebu basi nionee huruma leo mimi, yule nataka niruke naye mimi, au vipi? We binti, hebu njoo hapa mara moja, au acha tu nikufuate hapo hapo ulipo. Oya mwanangu, ile pisi kali mimi siiachi, acha tu niruke naye, au vipi? Mambo vipi mlembo?
Jamani, mi niko poa.
Ya, halafu mi nimetokea kukupenda. Kama vipi baridi barafu, mi muhuni, halafu mi nikipenda napenda kweli kweli.
Jamani, mbona unanipa wakati mgumu? Mi nimeolewa.
Oh, umeolewa wapi? Mbona unataka kuniangusha?
Jamani, mwenzio nina mume, nimeolewa.
Oh, basi huyo mume wako atakuwa hakupendi. Yaani umeolewa halafu anakuacha binti mzuri kama wewe, unatembea barabarani peke yako. Ah, sio kweli bwana, sio kweli, huyo hakupendi. Basi sikiliza, sio kwa uzuri huo ulio nao. Njoo basi twende geto mara moja. Kama vipi utaondoka baada ya siku 2 kama bado unampenda huyo mwanaume ambaye hakupendi, au vipi?
Jamani, basi twende tu, lakini ni siku moja tu nitaondoka, si ndio we mbaba au?
Shega, unyama mwingi.
Vipi, mbona unashangaa? Nishavua zile nguo za kichawi na nishavua yale mavazi ya uganga. Sasa hivi kama unavyoona ndo mimi mwenyewe. Sasa vipi, tuanzie hapa hapa au we niambie tu tunaanzia wapi? We si umelitaka hogo? We si unautaka mwenyewe au?
Unajua, siamini hiki ninachokiona. Wewe ndio yule mganga ambaye ulikuwa umevaa nguo za kutishia na ulikuwa na msauti mkubwa sana mpaka nilikuwa nishaanza kukuogopa. Kumbe kijana mwenyewe ni handsome boy. Ah, we sikuachi kweli. Hebu twende mjini kwanza nikakupe raha, nikupe maisha.
Lakini hauna mume kweli?
We hujaolewa? Nisije nikafika huko mjini mumeo anifumanie anikatekate na mapanga au aniletee wahuni wanifanye kitu kibaya.
Wala usiwe na wasiwasi. Mume wangu aliniacha. Mume wangu alioa mwanamke wa pili na sasa hanitaki tena, na ndiyo maana nimekuja kwako ili nikamloge yule mwanamke aliyemchukua mume wangu, yule mwanamke aliyeniibia mume wangu. Sasa mtu mwenyewe kumbe sio mganga, wewe ulikuwa unawaibia watu pesa zao. Njoo basi twende mjini nikakupe maisha.
Ah, hapo unyama. Lakini tunaanzia hapa hapa ili nijue kama ni kweli au vipi.
Hapa mimi sina pingamizi tena.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Da, yani usiku umeingia. Sala ameondoka asubuhi mapema, mpaka sasa bado hajarudi. Saa 2:30 usiku hii, wahuni watakuwa wamemteka huyu, kama yale yaliyonikuta mwanzoni. Yaani sasa hivi ina maana kwamba ameenda sokoni mpaka sasa hivi saa 2 usiku hajarudi. Mbona kama nimeanza kuchanganyikiwa? Yaani yale yaliyonikuta mwanzoni mpaka sasa ndo kwanza nishaanza kumumisi mke wangu yule wa eti mume wangu tena, mke wangu yule wa zamani, maana sio kwa haya yanayonikuta sasa hivi. Ikitokea leo hajaondoka, akilala huko huko, kesho namrudia mke wangu. Kwanza nishaanza kumumisi. Kwanza ningejua ningeondoka naye. Na nakumbuka mwanzoni alipokuwa ananiaga ameniambia tuondoke wote nimsindikize. Kwa hiyo jamani, hapa wahuni ndo wanaitafsira kweli, wahuni wanaitevzenga. Da, siamini kweli macho yangu. Ndo ishariwa sasa hivi saa 3 usiku. Hii ndo ishariwa tayari, wameitafsura, wameitevzenga. Da, maumivu moyoni.
Tayari ndo tumefika hapa, ndo nyumbani kwangu.
Yaani we mwanamke unataka kunisababishia matatizo makubwa sana. Yaani lile jengo lote ninaloliona pale la kwako wewe. Yaani hapa ndo nataka nianze kula maisha sasa. Ndo nataka nianze kunyonya maisha. Angalia jumba. Mashallah.
Aya we mbaba, tayari mimi nimemaliza kuoga. Sasa nataka niondoke nimfuate mume wangu, maana naona usiku tayari umeshaingia.
God have mercy upon us.
He, mbona bado unashangaa? Kwani si tumemaliza au?
Awe, yaani ndo tumemaliza show ya kwanza, halafu unataka kuondoka? Subiri kwanza tumalizie. Mwenzio bado sijaridhika, sema tu nilikuwa bado na testi mitambo. Sasa hivi tunaweza tukaendelea mama, au vipi?
Lakini mume wangu nitamwambia nini kesho nikiondoka?
Achana naye yule. Yaani yule unamng'ang'ania wa kazi gani? Yule ninavyojua alikuwa hakuridhishi yule. Kwani yule ana bigi mashini kama ya kwangu mimi? Yule hajiwezi yule, achana naye. Hata akikuacha nitakuoa mimi. Yaani nikuachie we mwanamke na huo uzuri wako na urembo wako na shepu yako na jinsi unavyoyajua mahaba, halafu nikuachie ondoke hivyo hivyo kiorera horera? Ah, sio kweli. Kama nilivyokuambia mimi muhuni, halafu nikipenda nimependa kweli kweli yani.
Sio kwa maneno hayo jamani. Mwenzio nimeiva, Nimekufa, nimeoza kwako, siondoki basi we mbaba, niko hapa mpaka kieleweke. Niambie tuanzie wapi?
Oh, nakusikiliza mamutu, najua sikupingi mimi. Nakusikiliza wewe, niambie tuanzie hapa hapa bafuni au twende chumbani?